Inside Tanzania's bloody elections, the nation was thrown into chaos. Streets once filled with hope and democracy turned into scenes of violence and fear. Security forces clashed with protesters, and countless citizens lost their lives in the struggle for political change. Among the dead were innocent men and women, including several Kenyans who had crossed the border in search of opportunity, only to find themselves trapped in a deadly storm. The world watched in shock as Tanzania's election, meant to symbolize unity and progress, became a dark chapter marked by bloodshed and grief. For example, there you can see a woman who was trying to run for refuge, and all of a sudden she was shot. Her daughters tried to wake her up. It was too late.
Wherever. We're gonna die, I don't care. We need our country. We need our country. We need our freedom.
Young men and women were trying to call for justice, accountability, and democratic voting process. The question is, who was there to listen to them?
We're tired of that shit.
Analysts argue that the unrest exposed long-standing cracks in Tanzania's political landscape, including limits on political freedoms, shrinking space for dissent, and distrust in electoral institutions. Behind the official tallies were stories of fear, resilience, and a national struggling to balance stability with democratic expression.
Serious trouble. This is no longer, it's no longer about the protest. Sio maandamano tena. Sasa hivi kinachoendelea Tanzania hakihusiani na maandamano tena. Yaani hata labda waseme kesho maandamano yani labda yaishe, sijui ni nini.
Lawyers are never silent.
Mimi Boniface Anyisile Mwabukusi Kajunjumele, Tanganyika yangu ni muhimu kuliko uwakili wangu. Kama mtu yeyote anafikiri uwakili wangu utatumika kama kufuli la kufunga mdomo wangu, achukue vyeti vyote, na nilisema wasichukue tu cha uwakili, hata cha digrii walinipa wao.
In Tanzania, it is recorded that no any other leader who ever engaged in an activity that led to loss of life just like the recent one.
Leo nilitakiwa niwe nimenyonga watu 256 waliohukumiwa kunyongwa, sijanyonga hata mmoja. Na wapunguzia kifungo chao cha kunyongwa, sasa wafungwe maisha. Wapo waliohukumiwa kunyongwa kwa sababu waliua, labda mwingine aliua mmoja. Mimi sheria inaniambia niue 256. Nani mwenye dhambi zaidi, huyu aliyeua mmoja, wawili, au mimi nitakayeua 256? Kwa hiyo nimeshindwa kuwaua.
Unajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona niwaite hawa wewe pamoja na hawa wenzetu wa TAMISEMI kwa ishu moja tu. Unajua pamekuwa na maagizo mengi mengi, na maagizo haya mengine actually yanakuwa na mwelekeo wa kuchonganisha serikali na wananchi wake. Unajua kwa bahati nzuri tuliozunguka kuomba kura za wananchi ni mimi na wewe pamoja na waheshimiwa wabunge wa kina Jafo. Hao ndio wanajua hali halisi za shida za wananchi.
Sina uhakika kama wapo wengine zaidi ya sisi tunaojua shida za wananchi. Wewe ulipozunguka maeneo yako yote wakati ukiomba kura, ulipata malalamiko ya kila maeneo. Mimi nilipozunguka maeneo yote nilipata malalamiko ya kila maeneo na ya wananchi na kero zao. Waheshimiwa wabunge walipozunguka maeneo yote, maeneo yao yaliyokuwa yanawahusu, walipata malalamiko ya wananchi na wakaahidi kwamba watayatatua kwa njia fulani fulani. Waheshimiwa madiwani nao walizunguka, na ndio maana Watanzania wakakaa wakaamini kwa yale tuliyokuwa tunayazungumza kwa wananchi kwamba tutayatatua. Na nafikiri hayo ndiyo matumaini yao wananchi. Sasa kwa hali inavyoelekea kwa sasa hivi, pameanza kuwa panajitokeza amri za ajabu ajabu, hasa zinazotolewa na viongozi ambao tuliwaamini kwamba watatekeleza yale tuliyowaambia wakatekeleza.
For now you need to hide for you to speak.
Tanzania, hii ndo namna mpya sasa hivi ya kuongea. Ukitaka kuongea chochote hakikisha umekava kila kitu. Hakikisha umekava kila kitu. Hatutaki kuendelea kupoteza vijana wetu, hatutaki kuendelea kupoteza askari wetu, hatutaki kuendelea kupoteza generation Z wetu. Kwa hakikisha kila unapotaka kuongea chochote, hakikisha uwe umekava kila kitu, umekava kila kitu kama hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu wakubwa huko wenye mamlaka wameonyesha kabisa wako tayari kufanya chochote kulinda maslahi yao. Lakini hiyo isituzuie sisi kuongea, hiyo isituzuie sisi kupaza sauti zetu. Tutapaza sauti zetu tu. Muhimu sauti zetu zifike. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwashauri kuanzia sasa, hakikisha haukai kizembezembe. Hakikisha kila unapotoa sauti yako ama unapopaza sauti yako, basi paza sauti yako kijanja. Umeona bwana? Paza sauti yako kijanja. Ndio hivyo. Mimi kaka wa taifa na washauri wadogo zangu, msikae tena kizembezembe. Msiache kupaza sauti zenu, lakini mnapopaza sauti zenu hakikisha unakava kila kitu. Ni muhimu sana tukatoa sauti zetu, kwa sababu ndio namna pekee ya kutoa madukuduku yaliyoko moyoni.
However, the neighboring countries also lost their loved ones in Tanzania.
Yeye hakuenda huko kama mwandamanaji. Yeye ni mwakaaji wa huko, amefundisha huko kwa hiyo muda miaka 10. Na hata mwezi wa 7 tulikuwa na yeye hapa wakati alikuja kuzika baba. Tulipoteza baba yetu, alikuwa hapa kwa mazishi, naye akarudi huko. Habari tulipata kupata kutoka na rafiki yake huko ambaye walikuwa na yeye, walikuwa pamoja. Sasa ni kuachana, mtu aingie kwake, mwingine aingie kwake. Sasa ndio akaona mwenzake akiwa amepigwa risasi. Sasa ni yeye alipata kutufahamisha.
Even written documents could show how the person died and where the person was at the moment. As time went by, various social media users, including bloggers, came up with information concerning occasions and incidents that mostly happened behind the cameras as their media was shut down.
Hello Kenyans, I hope mnaweza share hii video tafadhali ifikie government yetu and follow me. Now, there are Kenyans who are in Tanzania legally. They have been, some of them are married there, some of them are working there. But since these elections, imekuwa ni mbaya sana. Umesikia Watanzania wanasema watu wameuawa ni zaidi ya 10,000. That is number one. Number two, jana tu video ilitoka wakisema kwamba maji inawekwa sumu, watu wamelazwa sana kwa hospitali. Unaelewa? Then this is about now the Kenyans in Tanzania.
Watu wameshindwa kutoka Tanzania. So our government needs to intervene. The Embassy of Kenya pale Tanzania nasikia wanasema wamelala. They are not doing anything. They are trying to reach out. Hawawezi toka kejani kwa sababu the government of Kenya, the government of Tanzania has gone on rampage hunting down foreigners and killing them, by the way. Hata sasa as we speak, there is a lawyer, there is a young lawyer mwenye alikuwa huko kurepresent kesi, but at the moment as we speak amepotea na hapatikani. Unaelewa? Yes, there is a Kenyan lawyer in Tanzania mwenye amepotea na hapatikani, but alichukuliwa na watu wenye hawana uniform. Na tuko na evidence zote za kuonyesha kwamba Samia Suluhu aliiba kura. Aliiba kura, tuko na evidence karibu vituo vyote. Sawa sawa, tuko na evidence in video form zote tutakuwa tunaziweka, zile ambayo si mbaya tutaziweka pale YouTube Exposinga. Zile za kuua tumeweka Telegram link iko kwa bio. Nitaka YouTube link pia hapa hivi. Tafadhali, tafadhali share this video widely, and we hope the government of Kenya can take this one seriously. CS Murkomen, again my friend, I am coming back to you. Matters security. Our Kenyans are being hunted down like animals in Tanzania and nobody is talking about it. They even threatened me, but it is okay. I can work with threats. Please, can you help the Kenyans in Tanzania? They are stuck. These people have gone mad. I'm telling you, they have gone mad. I think they are just, sijui, ni kama Tanzania kuna some cleansing inafaa kufanyika to create space for Zanzibar. Because Zanzibar, it's kind of not a government on its own, because when it comes to international issues, Tanzania makes the decisions, but somehow it governs itself. So inasemekana hawa watu wa Zanzibar ndio wamekuja wakaingia kwa government nyuma mlango. So starting with Suluhu Silaha, and that is why it's happening. So I'm just seeking and asking, please, kindly, the government of Kenya, can you help evacuate Kenyans from Tanzania? Because they are being hunted down for no mistake done, for no wrong done at all, just because we have intermarried with the Tanzanians and we are working there. So they are hunting them down. So please.
However, some of the Tanzanians living outside their country, they are sharing an information on social media which is a little bit strange concerning Uganda President Yoweri Museveni having a relationship with Hassan Suluhu, whereby the president of Uganda brought his own army in Tanzania.
It won't stop kwa sababu Samia alikuwa ameshapanga kufanya hivi na Museveni kwenye kipindi chake hiki cha pili. Samia ameingia mkataba na Museveni. Museveni anaitaka Bukoba. Anasema Bukoba ni ya Uganda. Anasema Nyerere aliiba Bukoba. Kwa hiyo inabidi irudi Uganda. Kwa hiyo alikuwa ameshaingia huu mkataba na Samia. Mnaambia mambo ni mengi wamekuwa wanafanya ya kutisha.
Above all, Tanzanian police came up saying that all those people who were engaging in protest, many of them were not even Tanzanians.
Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Watu hao wanajifanya kuwa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwepo bodaboda. Taarifa zinasema watu hao wapo katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Songwe na mikoa mingineyo. Wakati jeshi la polisi linaendelea kuwafuatilia ili kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria, mwananchi yoyote ambaye amempangisha au anaishi na raia yoyote wa kigeni asiyefahamika na anafanya shughuli gani na mienendo yake ni ya kutia mashaka, atoe taarifa haraka sana kwa viongozi wa serikali za mitaa, wakuu wa vituo vya polisi, wakuu wa polisi wa wilaya, makamanda wa polisi mikoa, au atoe taarifa kwa kupiga simu kupitia namba 0699 998899. Asipotoa taarifa na watu hao wakikutwa nyumbani kwake au kwenye biashara yake, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
However, Activists from the neighboring countries never kept quiet. Instead, they rose up with a common agenda. Which common agenda? Human rights.
As we have been saying for a few days now, we have been collecting evidence of the atrocities and the massacre that has happened in Tanzania. And despite the media blackout, human beings always find a way. And right now we are seeing the videos, the footage that is coming from Tanzania. And in very simple terms, it is a bloodbath. It is a massacre. And we cannot allow ourselves as Africans to accept such a thing happening in any country in Africa. We are also receiving information that the Tanzanian government is trying to hide what has happened by going to hospitals and morgues, collecting bodies. We don't even understand where they're going to take those bodies to. At the same time, they are moving across shops, those that are strategically positioned, collecting CCTV evidence. This is a very clear indication that they're trying to hide the atrocities that have been committed.
Whatever happening in Tanzania that has led to loss of innocent lives has also been evidenced in other African countries such as Sudan, Nigeria, Congo, and Somalia. So the question is, why Africans are killing their own and what is really happening in Africa? Thank you for choosing Kenya News Alert TV. Goodbye.
لا مغيرين ولا مبدلين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.